Mtazamaji wa MCL Magazetini, ni Aprili 17 mwaka 2017. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Bado tupo katika sikukuu za Pasaka na leo tutachambua magazeti yetu ya MCL tukianza na Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Tunaye mhariri msaidizi wa gazeti la Mwananchi Florence Majani. Florence, wakati sikukuu za Pasaka zikiendelea, Mwananchi leo ina kitu gani?
Asante Harriet. Katika gazeti letu la Mwananchi leo tuna habari kemkem ikiwamo ya ujumbe uliotolewa na viongozi wa dini katika sikukuu ya Pasaka, ambapo viongozi mbalimbali wametaka amani na wametaka masuala ya utekaji na mauaji ya polisi yachukuliwe hatua. Lakini pia katika gazeti letu tuna habari ya Rais Magufuli ameshiriki ibada ya Pasaka katika kanisa la Mtakatifu Petro na katika kanisa la AIC na amewataka Watanzania wamwombee. Vile vile kuna viongozi wengine wa kitaifa, wa kiserikali na vyama mbalimbali vya siasa, kwa mfano Lowassa, Sumai, na wenyewe wameshiriki ibada ya Pasaka na wametaka wamelaani zaidi kuhusu masuala ya mauaji na utekaji.
Katika upande wa soka, Mwananchi imekuja na kitu gani leo kwa wasomaji wake?
Katika upande wa michezo tuna habari ya, unajua kwamba Julio na Ngoma ndio walioipa ushindi Yanga, lakini unajua kwamba timu ya Yanga imeachwa na ndege ilipokuwa Algeria. Basi hayo yote utayapata katika gazeti la Mwananchi la leo.
Bado tupo katika kipindi cha MCL Magazetini na sasa tunaye mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen Louis Columbia. Louis, karibu studio.
Asante.
Hebu tuambie msomaji katika msimu huu wa sikukuu atapata kitu gani leo?
Harriet, katika msimu wa sikukuu ya Pasaka, mtazamaji wa MCL Digital ategemee kupata habari kede kede kutoka kwenye gazeti la The Citizen, ambapo tumeangalia taarifa kutoka kwenye makanisa mbalimbali ambapo ibada zilikuwa zimeendelea hapo jana, na watumishi wa Mungu, wachungaji wamezungumza mambo mengi, lakini kubwa ni kuhusu hali ya usalama katika nchi yetu, ambapo kumekuwa na matukio ambayo yameibua mjadala katika siku za karibuni na hivyo kuonyesha wasiwasi kuhusu hali ya usalama katika taifa. Wametoa maoni mbalimbali kwa serikali, na msomaji wa gazeti la The Citizen endapo atanunua gazeti leo ataweza kupata habari kede kede na ushauri kutoka kwa wachungaji na watumishi wa Mungu, maaskofu mbalimbali. Habari zote zimo katika gazeti la The Citizen. Pia tuna habari nyingine kuhusu ukaguzi au ripoti ile iliyowasilishwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mjini Dodoma wiki iliyopita, ambapo wiki hii tuseme mwanzoni, ambapo tuseme kwamba kuna taarifa bado zinaendelea kuibuliwa, na karibuni The Citizen imekwenda kuangazia namna ambavyo shilingi bilioni 19 ambazo zilikuwa zimetolewa kwa ajili ya kununua chanjo ya surua zilivyotafunwa na wajanja. Lakini kuna habari nyingine kuhusu ziara ya aliyekuwa waziri mkuu wa Israel Ehud Barak ambaye alitembelea Tanzania. Akiwa anahitimisha ziara yake ameifagilia sana Tanzania.
Citizen imepambwa nini katika michezo siku ya leo?
Leo kuna michuano ya gofu ambayo inaanza katika viwanja vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania Lugalo. Ni michuano ya siku mbili ambapo zaidi ya wachezaji 80 wa gofu watachuana hapo kuwania taji katika michuano hiyo ya kumkumbuka Luteni Jenerali Ernest Galinoma.
Mtazamaji, na sasa tunaye msanifu wa Mwanaspoti Joseph Damas. Joseph, hem tuambie Mwanaspoti leo limesheheni kitu gani?
Kikubwa ni kukwama kwa klabu ya Yanga kule Algeria. Kama tunavyojua wamepoteza mchezo wao kwa kufungwa 4-0, lakini kuna matatizo mengine yamewakuta. Kwa hiyo itawalazimu baadhi kuendelea kuwepo nchini Algeria. Lakini pia kuna swala la usajili. Sasa hivi vuguvugu la usajili kwa klabu, hasa hizi klabu kubwa. Lakini kikubwa ni kwamba ni striker wa Yanga Mzambia Obrey Chirwa anaweza akajikuta na kukwamisha kidogo usajili wa klabu yake. Na kama tunavyojua nchini Uingereza vuguvugu la kuwania ubingwa linaendelea kushika kasi na mengi yametokea katika michezo ya jana. Mwanaspoti inachambua kwa kina.
Damas, tunashukuru sana kwa kuwepo studio. Tunatarajia kwamba mnaendelea na mchakato leo wa kuandaa toleo lijalo tena.
Yeah.
Karibu wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hayo ni baadhi tu ya mambo yaliyopo katika magazeti yetu siku ya leo. Tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala yako, lakini pia vile vile tembelea tovuti zetu ili uweze kupata matukio mbalimbali yanayotokea siku ya leo. Asanteni.